Anasema kwamba Biza anatumia sana pombe, yani anakunywa sana pombe, ndio maana inakuwa kama inamkata hivi sometimes.
Wewe unaonaje?
Mimi nakuuliza wewe sasa, mi najuaje?
Ah, wewe unaonaje? Kwa sasa unajua da, sijui nikwambieje.
Eh.
Hawa watakuwa wanijui, hamjui Bizi, hamjui Chin Bees.
Okay.
Chin Bees haendeshi na pombe. Chin Bees kwanza hanywi pombe.
Okay.
Chin Bees hanywi pombe. Kwa mtu ambaye anamjua Chin Bees, Chin Bees hatumii pombe.
Okay.
Yaani kwanza mimi ningekuwa natumia pombe right now ningekuwa nimelewa mamangu. Mimi sijifichi. Hamna kitu.
Uko real, yeah, napenda hiyo kitu.
Yaani mimi sijifichi, haina haja ya kujificha kwamba eti sijui nimekuja hapa eti ndo mzima, sijui no. Mimi nikipenda kitu nakifanya muda wote.
Okay.
Muda wote niko nacho.
Uko
Ningekuwa
That's cute.
real.
na glass hapa sasa hivi na pop out na enjoy.
Yeah.
Cause najua kabisa napenda hichi kitu.
Mm.
Umeshanisoma?
Yeah.
Lakini Chin Bees hanywi pombe, ila Chin Bees ndo kama hivyo.
Okay.
Mti wenye matunda lazima.
Upigwe mawe.
Upigwe mawe.
Chin Bees, natamani kujua Rayvanny mshikaji wako?
Mbona umeniuliza swali hilo bro?
Ndio muulizwa swali Chin Bees, Rayvanny mshikaji wako.
Ah, Rayvanny ni mshikaji, ni mshikaji.
Ni mshikaji. Ah, kwa maana nyimbo ya Nesa Nesa version ya kwanza alikuwepo. Hapa tunakuja kwa
Ah, sitaki kuliongelea kwa sababu litanikumbusha machungu mengi.
Ah, okay.
Tushe machungu Chin Bees, Chin Bees, tushe machungu,
Yeah.
Unajua mimi ni mwanaume bro, alafu
tushe machungu.
Okay.
vitu vingi wanamuongelea Chin Bees hivi, Chin Bees vile, kwa sababu unajua mimi sijui ni kama vipi, kwa nikiongea mimi tu, ah bana huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. So sometimes nime decide kuchill hata kama nitakuwa naumia kiasi gani.
Mm. Yeah.
Okay, kuna kitu kimoja mimi nataka hapo hapo nikubane Chin Bees.
Yeah.
Watu wengi wanakusemea mabaya kama unavyozungumza wewe, ila umepata nafasi ya ku clear the air mabaya ambayo yanazungumzwa.
Yeah.
So kwangu mimi, kwa ushauri, nadhani ni muda mwafaka sasa watu wajue Chin Bees
Yeah. It's your time.
Ah, no, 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 no.
ama kando kando vipi.
It's like, kama bro ameuliza swali la Rayvanny, so nikisema nianze kuongelea kumuongelea hapa nitakuwa namuongelea mtu.
Okay.
Kama nimeshasema sitaki kuongelea kwamba project ya Nesa Nesa ndio Rayvanny alikuwa ndani, lakini nimeshindwa kutoka kutokana kwamba yeye mwenyewe kuna hivyo like a lot of stuffs vilitokea na mimi mwenyewe nika decide basi poa, ngoja tu nifanye version mwenyewe, lakini ili ni cost a lot of money na
Okay. Yeah. Mhm. Yeah.
Okay.
yani like yeah, cause director nikatoka nje.
Ulimleta Jordan na yeah. Yeah.
Director nilimlipia apartments fulani hivi kubwa, unajua.
Apartment kati hapo. Yeah.
Kwa mtu ambaye anajua hiyo moment, anajua Chin Bees I'll spend how much.
Mm.
Sasa ukishaenda kuongea kwenye media, ah, Chin Bees hivi asikike, labda atoe ngoma labda hivi, lakini ngoma ninazotoa, you know how much I spend like kwenye videos and all that, a lot of money.
Mm. Okay.
Unajua sometimes pia tunashindwa kufanya vitu vingine ili kuweza kuwapa fans vile vitu ambavyo wanahitaji, like the real stuff.
Yeah. Yeah.
That's what I do. So Nesa Nesa ni track ambayo kila nikisikia inaniuma, like a lot of money, na kuna baadhi ya pesa pia nilitoa ili kuweza kuifanya hiyo collab iende, ambayo nilimkabidhi mtu ambao jamaa
Yeah.
Okay.
anamzungumzia.
Baada ya hapo
So it's painful and I want to talk about it, but it's painful, like very painful.
Okay.
Very sorry.
Yeah, no, no, no cap, no cap.
Okay, kwa no cap,
Ila kwa sababu tu mimi nimeona kwamba da sasa inakuwaje hivi, because mimi niliona kwamba it's love and all that, like end of the days, unajua, lakini nikaona labda ratiba and all that, unajua ratiba, labda mtu anakuwa yuko busy, like
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Okay.
Kwa mtu ambaye labda amejump in story sasa hivi katikati, maybe hajaelewa kinachoendelea. Chin Bees amekuwa very disappointed kwa sababu ngoma ya Nesa Nesa, kwa taarifa ambazo zilikuwa nje ya carpet, Chin Bees alikuwa amefanya na Rayvanny. Ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri, ila Chin Bees akawa ameweka utaratibu wote wa kuweza kushoot video na kufanya kila kitu,
Yeah. Yeah.
tulishoot
akadondosha director na wakashoot kila kitu.
Walishoot kabisa, yeah. Mike director anaitwa Jordan Chini.
Jordan Chin.
Yeah.
Hochland, Hochland,
So
Hochnen, yeah.
Hochland, Hochland, Jordan Hochland.
yeah, Jordan Hochland.
Yeah, Hochland, yeah, okay.
So kilichotokea hapo pakawa na sintofahamu kwa sababu ile ngoma ikaja ikatoka tena Rayvanny hakuwepo, lakini pia hapo hapo kwenye hiyo hiyo ngoma Chin Bees anasema hataki kuzungumza, kwa tumuelewe.
Ndio. Kwa
Yeah, okay.
Yeah, kwa sababu inaweza ikaleta conflict, mtu akakachi.
tumuelewe kwa namna hiyo, sawa. Okay.
Yeah, okay.
Yeah.
Catch feeling.
Haya, mimi.